Tuko sawa, tuko, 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 tuko sawa, tuko.
Ala, wa wa wa, yeah. Aha.
So this past Sunday ilikuwa ni Father's Day and niko na three, there are three fathers here.
Yeah, man.
So lazima niulize, as fathers, how did you celebrate your Father's Day?
Mm.
You guy.
You guys minding my own business as usual.
Yeah.
There's nothing further.
Okay.
Didn't
And you guy?
Eh?
You guy?
Mi pia ni hivyo hivyo tu.
Yeah.
Unajua Nairobi, acha niseme ilikuwa ngumu kwa wale watu niliongea nao.
Mm.
Yeah.
Juu kuna raya niliuliza akasema, mtu wangu, najua leo tulikuwa tunafaa kufanya DNA na hatujafanya. Ndio maana amepost hiyo Father's Day jo.
Yeah.
Amechorea jo mbaya. So raya moba sijafanya DNA hapa nje.
Dude ina deny being a father.
Eh?
You guy, raya moba sijarudi DNA. So ziko na nikicelebrate alafu i come back kuni hunt.
Yeah. Oh.
Oh, ikuwe admissible in court.
Yeah.
Admissible in court. Ile
Eh.
So
Ian is the father. Aya.
he posted. He posted. So hiyo siku jo, you guy mnajifanyisha tu kurekodi iko nini hiyo siku.
Wewe.
Kai tulikuwa pamoja, but one thing niko sure ni hizi raya tatu ziko kwa hii room, we are fathers, unajua
You guy tulikuwa tu hapa. Yeah. Yeah, man.
Yeah.
we are involved in our kids' daily lives, whatever.
Mm.
Hatu celebrateigi kwa wote, inaitwa kwa deadbeat.
Mm.
Si kitu tuna celebrate. But sasa wacha tubonge juu ya maceleb. Kusema maceleb wa Kenya kuna vile waliamua kucelebrate in public, si ndio?
Yeah.
So I think tuanze na the happy couple.
Mm.
Ilikuwa ni Bahati na Diana waliamua kuka celebrate, you get.
Mm.
Ulionaje jo hizo mapost?
Yes, unajua hata bahatishangi you guy.
Yeah.
Yeah.
Ulionaje hizo post zao?
Zilikuwa poa. Nani? Bahani alijipost kwanza.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
Yeye ndiye alipost.
Yeah.
Yeye ndiye alipost wa first year.
Saa 8. Ati babe nikaa umekaa sana.
Utani wish. Nimengoja uni wish Father's Day babe. Wacha nijipost, akapost hapo
Kajipost you guy.
Yeah, akajipost.
hiyo video.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah. Alafu mliona ile moja alikuwa ni kama amekelewa jo kwa mapaja kwa Thailand jo.
Yeah. You guy alikuwa between you guy.
The land of Bangkok, you guy. Uliona jo?
Niliona jo you guy. Love and affection, love and affection you guy.
Wapenzi, wapenda nao.
La mujer, inaitangwa la mujer nini?
La mujer de mi vida.
Sasa hizi sasa ndio soap opera za Kenya you guy.
Yeah.
Waja sisi tulikuwa treated kwa scenes kama hizi na wa Mexico.
Mm.
Yeah.
Mm.
Na watu wengine sijui wa kutoka wapi US.
Yeah.
Sijui Bold and Beautiful.
Mm.
Hawa generation ya sahii wanaona soap opera ya mtu mwenye mnakutana kwa super.
Yeah. Alafu unajua nini kitu moja ile lazima musemaga, lazima tupatiane credit where it's due, eh?
Yeah.
Those people have a life that's worth filming.
Mm.
Yes.
Yeah.
Yes.
Unajua kuna life haiko worth filming, you guy.
You guy, hata usiguze hiyo kidonda.
Unajua
Usiguze hiyo kidonda you guy.
maisha yetu jo hii ile umesema like hi guys,
Eh?
Hey, that's it.
then yeah, azi usikie kumenokiwa mlango, unajipost kwa internet na hujalipa rent wewe. Utaacha hiyo ujinga, utaacha hiyo pesa ya internet, nilipe rent.
You guy, eh.
Yeah.
Unajua kwangu kwanza ukisikia hi guys, hatufunguangi mlango.
Yeah.
Tunafunguanga dirisha kwanza.
To check tuko na deni ya nani.
Of course, kwetu Kinoo utaona Jabali kameng'oa tu curtain.
Eh? Eh.
Yeah.
Babani nani?
Yeah.
Oh.
It's safe to come out.
Yeah.
Yeah.
You guys don't hi guys kabete like that, you. Unannounced.
Yeah.
Utashangaa you guys.
Sinakwambia, so ile life yao, alafu pia keja lazima ikuwe worth filming, si ndio?
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Raya zijiulize kwa nini zimeochiko nini hii miaka yote na tutokagi hapa. We never live here.
Hatutokagi hapa because ya vile kuko you guy. Unajua?
Yeah, si ndio?
Yeah.
The rest of the house ni sehemu nyeti. Iko like feature yeye.
And parental advisory.
Yeah, jo. So
Adult content.
yeah, but ushaona keja akina Diana na nani?
Yeah.
Yeah.
That's worth filming.
Iko fiti.
Yeah, it was.
Iko fiti. Iko fiti.
One is a film. Unajua wende hivi, hata wende kwa bedroom, tiki kitanda ni bonge la kitanda.
What a bed, Joe. Yeah, you guys, I need to change my mattress.
Yeah. So na vitu kaa sisi. Una need kuchange mattress.
Unaweza pata pia ulisahau kangodha umekaacha tu somewhere. 'Cause hakuna cleaner. Unajua
Hakuna.
Hakuna clean.
cleaner wagana anaficha inaitwanga nini, uchi wa nyumba. Anaweza kaa pale apate kitu haifai kuwa, hata kaa hafai kuosha, 'cause ngodha cleaner hafai kuoshia ngodha, hiyo ni ya kurusha kwa mashini, si ndio? So unaweza pata, lakini anaweza kaa pale airushe pahali. Hii yetu jo unaweza pata jo iko tu kangodha tu kako pale kako like, hi guys.
Kako keraya. Ama
Yeah, jo. So you guys kwako unataka kufilmiwe jo keja yako?
Sasa you guy, unajua sasa hizi keja tu vile umesema.
Mm.
Unaweza kuwa si nimekubali alafu mende imepita hapo juu ya kiti.
Eh.
Alafu director hakuiona.
Mm.
Alafu go check out my crib people.
Na editor pia hawezi kata.
You get
Eh.
eh?
You guys just yani life yetu hatuna confidence enough ya kuweka kamera kwa manyumba.
Na creeping things, eh? Mm.
Kwanza kupost vitu random.
Yeah.
Vitu random hivyo kiraya you guy.
Mm.
Hatuwezi eka
Mm.
Ati on a random Sunday it's
vitu random.
Mm.
Father's Day.
Yeah.
Haiwezi.
You guys za kwa nini?
Hii life ya kina Bahati unajua ni mtu amework, ako na magari, ako na nyumba, unajua watoi wako sawa.
Yeah. Yeah.
And then most important you guy, hii ni point wa Kenya wanafaa wajue.
Yeah.
Mm.
Ana deni ya mtu.
Mm.
Juu sisi tuko na madeni za raia hapa nje.
Mm.
You see, ile raia kuna deni za watu pia.
Iko na deni za watu?
Kuna tu content creator ulia jo hii ni lipa jo. Lakini sio sasa hiyo pia ni content.
Mm.
Hiyo ni content ama inaweza kuwa labda
Yeah.
Mm.
wanamchukia tu.
Mm.
Lakini sisi yetu ni serious.
Mm.
Unaweza eka jo mtu aone fridge. Anze, ulichukulia fridge mzee? Ushindwe
Yeah, ajua ni basic human needs siku hizi.
You guy comments zimefuatana kama 30. Mzito sasa uliamuaje jo? Juu unaona ni kaka amekufungukia si unijenge ile. Uko buda ni content.
Na create tu.
Jo na create jo. Unasikia wewe nijenge kabla u create.
Yenyewe. So Mr. Ian, can your house be a content creation?
You guy,
Eh?
nah, you guy wezi, you guy.
Eh.
Kwanza hata lighting haikubali. Nilikuwa kwa WhatsApp video call.
Yeah.
Nakumbuka on the other line ilikuwa ni Flaqo. Okay. Naambiwa, Ian, you're in the darkness, hatukuoni. Naambia mnamaanisha nini?
Oh. Yeah, nakumbuka ile call yako. Oh, yeah.
Naambia mnamaanisha nini? Kwani uliulizwa nilikuwa kwa bedroom, naulizwa niko wapi?
Yeah.
Nikaona hata the bedroom itself, I speak for itself.
Sinaambia tu stima imelost jo.
Nikamwambia niko tu hapa kejani.
Ati unajua stima huku ndio iwaka. Unaambia light ya phone yangu ndio iwaka.
You guys mtakuja Kabete mseme hey guys at your own risk.
Eh. Yeah. Pia Gathiga is a dangerous area.
You guy just si mkuje tu. Kuna kona utapiga you guy.
Unaanza kushindwa kunaendaje.
Yeah.
Yeah, so tupatiane credit where it's due. Like raya zilikuwa zimejam na your couple for posting themselves like that.
Mm. Mm.
And it's 'cause yeah, like they have something worth filming too. Not everything is worth filming.
Mm, mm. Mm.
Na I think ni kata ingine si waga maplayer hater tutakagi kukubali. Najua.
Mm, mm.
Yeah.
Ile keja ni poa je, ile ni keja
Mm.
Na ni watu as in ukiangalia ni doi imetoka kwa usanii,
was a film. Yeah.
Mm.
ni watu si ati wamefanya any other business na wako na nyumba yao hivyo.
Mm.
Then mi naona si kitu mgeni because si tulikuwa tunaona vitu kama hizo all the time. Kama
Yeah.
Mm.
mtu kama mimi nilikuwa na cheki MTV, nilikuwa nangoja hiyo cribs mbaya jo you guy.
Yeah.
Ni kitu wasanii wamekuwa wakido for a long time.
My crib.
Yeah.
Mm.
Ah, jo nyumba jo uko, hey, hiyo ni bed ya ira haya jo.
Yeah.
You guy jo. Na usisahau sasa uko Githare, uko end of the road.
Yeah. Keja kitanda,
Extension.
Yeah.
I think kitanda kaya Shakil ni bigi kushinda keja za wase wengi sana Githare, si ndio?
Mm. Ni big kushinda
Unajua hivyo? Kitanda. You get ni kitanda peke yake. Shaquille O'Neal. Yeah. Na kungaga kwa hizo cribs. I think the dude he even made a bed.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Alitengenezaga a special bed. I think inakuwaga ilikuwa hizo siku ilikuwaga ni kisircle tu.
Mm. Mm.
Bed ni around you get. So hii
Vile ni mrefu hivyo.
Okay. Mm.
first of all haizi ingia kwa keja yote.
So tuseme akipeleka Githare ni demolitions.
Mm.
Yeah, inabidi ingizwe.
Okay.
Yeah, itabidi roof itolewe, bed ingizwe kutoka juu.
Yeah. Mm.
Yeah.
Ni fit sana. Mi nasema wanatuonesha vitu zenye si tulikuwa tunaona kwa TV tukiwa
Yeah.
Mm.
wadogo.
Mm.
Lakini tulikuwa tunaona za majuu.
Mm.
So this young generation, wale teenagers wa young, wanaweza angalia na waku inspired usanii iko na do.
Mm.
Unajua pia iko na advantages.
Mm.
Mtu kama mtoi wangu hivi akiona ataona usanii iko na do.
Yeah.
Mm.
So atakuwa inspired kwa msanii kama Bahati.
Mm.
Iko na advantages mob sana, unaona.
Tuonyesha the soft life, eh?
Yeah, the soft life, unajua.
Mm.
Wanaonesha tu hatuko job na tuko na hao, tuko na do.
Mm.
Tunapiga tu usanii kiraya. So hizi raya ndogo ndogo kama raya zangu ziko, nataka kuwa kama Bahati.
Mm.
Yeah.
Niko hauna bahati.
Try your luck.
Alafu unajua ni nini?
Mm.
Vile nimesema natuonyesha the soft life, kwa sababu hii yetu inafikaga level ni the hard life, eh?
Eh. Mm. You get
Design hata any video yako iki leak, most probably ni video yako ukiwa hard.
eh.
Ilikuwa ni ka sex tape,
Hard life.
au kwa nataka kapatikane, inakuwa lit tu hivi, unatoka mbio umeshikilia sehemu nyeti.
Eh, eh. Trying to be soft.
Ay, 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 ay.
Yeah, umesahau mficha uchi hazai.
Yeah.
Azai.
Yeah.
Lakini pia si ati nakataa. You guy, the my at hey guys.
Yeah.
You guy hata pia mi nataka kuwa hey guys.
Yeah.
Jo kuna vitu ningekuwa hapo if my life was filmable. You guy ningekuwa pale naambiwa hey honey, chakula imeiva. You guy unajua unafika level ya ubabini una test dishi kabla ipakuliwe.
Yeah. Damn, you guys, yeah.
Naumishwa kwa ka wooden spoon.
Nasikia watu wako na dreams.
Romantic. Oh, wooden spoon, you
Ati ngam.
Wooden spoon.
You guy na uchomeki you guy.
yeah, mimi najua. Sasa ndo nimefikiria jo you guy, mimi hata nikifikiria jo niko nafikiria juu ya metal. Yeah. Hey, you guy ni wooden spoon. Eh?
You gave my life was filmable, you guy.
Oh, okay.
Yeah.
Unajua kile Ian uishi ubabini.
Mm.
Yeah.
Mm.
Tunacheki kile place ya kina Ian, ukipita hivi unaona international school nini.
Mm.
Yeah.
So this guy knows the life. Unajua he can smell it, you know.
You guy.
Hata mimi ningekuwa tu hivyo kama Ian.
Mm. Mm.
Yeah.
Ningekuwa ati ni filmable nini nini.
Your life was filmable.
Yeah.
You guy, hey guys, 6 in the morning. Hakuna nini ama nini. Instagram jo niko live 6. You're having lasagna, baby. Bring the lasagna. Tunaonja. I know you guys probably you can't taste this. Nakaeka tena kwa mdomo. And then tuna
You get shida ya 6. You get uko serious 6 a.m. As a dude. You get umesahau vile si huamka.
You got that tuna pajamas, you guys.
Yeah.
You guys.
Zi, yeah, unajua vile si huamka asubuhi jo. Itakuwa hi guys, alafu uko like inabidi uinue blanket. Because raya pia zitaanza kuongea mbaya.
Ah, God.
Itakuwa like, such a big bed, but he's so small. Yes. Ikawezi amka jona ati lasagna wadishi gani?
Lasagna.
Sasa tuchanue lasagna ni nini?
Tuchanue.
You guys sijui ni nini. Nakwambia jo sijui jo. Mimi nasikiaga tu lasagna niko tu hapo.
Inakuchanganya.
Unajua kuna time nilienda kuandika nilikuwa sijui spelling. Niliandika Z, kumbe haina Z you guy.
Nainanga Z
Jo nilikuwa hapo la.
Ni
GNA.
GNA nya
Yeah.
Jo.
lasagna.
Niko hapo jo, kwani lasagna hii haikuwagi kwa Google nini?
Mm.
But sina garada, but ni vitu tunaonaga tu majuu, so tuna hope tu ni kitu tamu.
Yeah, so nini I think jo Ian jo tu baki umetugugulia jo lasagna.
Lasagna you guy.
Yeah.
Iache
Google lasagna hata leo
Cause
kuchanganya.
nijue ni nini.
vile hii raya jo imeclaim jo inataka inadai tu lasagna.
You guy inaweza kuwa jo. Unaona zile mawatch waga zinavaliwa za heart rate unazimezea? Sinaweza kuwa naamka kama nimeenda live.
Yeah.
Ah, my heart yesterday, Kenyans, you guys. Jo. Hakuna ni
Au you notice ukiona dora yao waga interested na life yako.
kile
Yeah. Razi nakuwaga interested sana.
Inakuwaga hivyo.
Lakini kama umesota, you guy no one is interested.
Mm.
Because any time unaweza daido. Usha notice yani.
Yeah.
Kasa hizi nani jo, Mustafa anzishe like reality TV.
Mm.
Siku ya kwanza wasota you watch. Siku ya pili wakaira yazi.
Let's save our life.
His life is not worth filming.
Ai, you guy wa Kenya ni wale wale.
Mm.
Yeah.
Ikipiga wiki, raia ziko hapo, rudi mjengo. Raia zinakuchomea.
Yeah. Yeah, zinaweza kuchomea sana jo.
Mm.
Lakini sasa pia sijui kama ulichekile pia pause. Kuzio pause hatujaongea juu yake.
Mhm.
Kuna time jo Bahati ako pale jo ameweka miguu kwa Thailand nyuma ya thighs.
Mm. Mm.
Yeah jo, tunajua.
Mm.
Next to the honey pot. Yeah. So uchapa post yaka hizo kwa keja tu just on a random Sunday. Do you find yourself there like, nipeleke karibu na mlango wa watoto?
You got, yeah.
Yeah.
Kuna wakati, yes. Kama ni wakati wa, ni kutafuta watoto.
Yeah.
Yeah.
Na not celebrating Father's Day.
Like, zi you guy.
Yeah.
Zi.
Okay.
You got hata sikumbuki hata niliamshwa aje. Yeah, sikumbuki hata vile iliamka nini. Lakini pose kama hizo, you guy, hatuna mchezo.
Lakini vile tumesema jo, life is filmable, you guy.
Mm. Yeah.
Najua ile time mko happy mnafikirianga mpaka different angles za kupiga picha.
Mm. Yeah.
Because that's an angle ya kupiga picha. Sisi unajua the only angles tunafikirianga ni za kufanya ngono, you guy.
Mm.
Hakuna ati how can we take this picture?
Mm.
It's like si yetu ni ile like since we just have it around here, how do we spice it?
Mm.
Yeah.
Unajua kama na do, you can have it everywhere, you guy. Yeah, come.
Nimecheki ni design fiti. Yeah. Unajua vitu mob unachekingi kwa mababi, unatryingi kuimplement.
Yeah. Yeah.
Lakini tuseme wangu naweza mhandle hiyo position.
Okay. On some hand. Okay. I don't mind that.
Mm.
Yeah. So, Mr. Raptor, wanafikiria ni position ya all lovers.
Mm.
Hiyo like unaekwa dem tu.
Oh, hiyo Bahati alikuwa ameweka kichwa hapa katikati ya mguu. Azi. Hiyo ni ya Diana tuna Bahati. Ehe, don't try this at home jo. Unafaa kuwa na disclaimer. Najua raha hapa jo tuko na ma issues na mabibi jo, you guy.
Yeah.
Na mabibi wako na nguvu jo. Unapata jo wife jo huwaga anatembea mguu daily akitafuta wera. Alafu anakwambia, baby, ni Father's Day, si ukuje tuchukue tu recreate ya Bahati.
Yeah. Yeah.
You with your foolishness unaingiza kichwa hapa. You guy unaona amechukua pose ya Cynthia Rothrock. Baba George. Are you cheating on me? Uko hapo, no! You guy jo. Unatoa siri zote. Uko na account ingine, kuna moja nilifungua. You guy unapeana kila kitu, mpaka pin ya M-Pesa.
Yeah.
Sasa hiyo jo umekazwa jo, huwezi breathe.
Yeah. Yeah. Wachiki.
Unaenda kwa ile post ya Bahati.
Yeah.
Bahati, wacha kudanganya wanaume.
Wachiki vile imechange from akina Hani to baby to Baba George. You are celebrated as a father every day. Yeah. Alafu hiyo imenikumbusha hiyo. Unakumbuka kitambo a man was just celebrated to be a father.
Mm.
Si ndio?
Yeah, yeah.
Yeah.
Kulikuwa na like families mob kuzile kitu raya zijuage. I think siku za Moi life was so hard that kuna many men who gave up, and it's the women wale wali take up the role.
I'll take up.
Unacheki? Lakini bado nilikuwa hard sana kupata budako ana disrespectiwa na madhako. Hiyo like
Yeah, ilikuwa ngumu sana. Hata mother alikuwa anakuambia tu wewe enda ukaone baba yako nini. Ilikuwa fiti sana yani.
Yeah. Hata jina deadbeat dad haikuwa jina
Mm.
Haikuwa you guy.
deadbeat.
Mm.
Yeah, ungesikia deadbeat nashindwa kufa na amepigwa ama achiki unajua kikuwa deadbeat unajua ni some dude somewhere.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
A dude is just chilling. Sikia tu deadbeat.
Mm.
Yeah, jo. Ka nini, talking of that, wacha tuende pia another thing that happened on I think ilikuwa bado on Father's Day. Ni kuna udem actress. This actress by the name of JACKIE Matubia. You know Matubia?
Matufia.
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 Kama ni Kisapere ni matufia.
Matufia.
Yeah. I think name's up.
Msa pia.
So alibaki amejipost akicelebrate Father's Day. Alafu akabaki ameput another post ile ilikuwa ni kama raya imeanguka kwa supermarket. The raya that was supposed to step up as a father. Alafu watu wengi wakaanza kusema ni anaenjoy chali yake. Ile raya inaitwa Blessing, si ndio ule actor. Fika fanya nikafikiria juu yake jo, like do you think it's good that nowadays jo unamulikwa tu? Because kitambo ilikuwaga like, unajua family secrets zilikuwa, wacha nitumie the same word, family secrets zilikuwa sehemu nyeti. Unajua zilikuwa zinafichwa. Siku hizi jo family secrets jo hazifichwi.
As is feature you guy.
Yeah. Siku hizi hata ule za nini vile tu Rapture ulikuwa na wish for that life ya kugo online.
Mm. Mm. Mm.
Siku hizi jo unaweza kuwa umebust a nut jo, umego offline.
Mm.
Aje vile ukiona dem ni za bust a nut to go offline.
Mm.
Kumbe dem iko online. Like look at him. Wasame like look at him. Can you believe this is He's snoring like this after only 2 minutes.
Yeah. This is round one, guys.
Yeah, this round one guy.
You guy unaamka jo, uko famous online.
Yeah.
Uko babe, why am I trending?
Uko na ma request kibao, follows.
Yeah.
Yeah.
Unaamka tu ya post match analysis.
Sindio? The new Peter Drury is out there. Wamekuanalyze mbaya jo.
What a shame.
So hiyo ndo life tunaishi.
Yeah.
Ya raya zina nini. Because kitambo ilikuwa you just needed to show up.
Mm.
Kwani baba yako? Raya iko tu hapo.
Mm.
Ni ndio baba wa hii nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Ala, mama watoto ameenda wapi? Ameenda kutafuta.
Mm.
Mbona hujaenda kutafuta? Hakuna kazi huko nje. Na raya was respected.
Kuna buda fulani alikuwa niambia alicheki budake for the first time akiwa 5 years na alikuwa na haraka.
Yeah. Yeah.
Zile raya zilikuwa zinaandikwa sijui kwa plantation gani Kericho na unaishi Kabete.
Oh.
So alikuwa anaacha mbegu, akirudi unaambia kujani, kujani muone baba yenu. Anakamna line, amekaa kwa kiti, nimewaona.
Yeah, afurahi na juu ya shughuli.
The following day hata before muamke sure anaacha mbegu ingine.
But he was providing. He was going to provide.
Yeah, he was providing. Yeah.
Yeah.
Mm, mm,
Cause
Lakini pia ilikuwa pia kitu moja na mabuda wa kitambo.
mm,
Ulikuwa unapata buda ako nai, wife ako ocha, but kulikuwa na ile system
mm,
Yeah.
ya kutuma do, because I remember kulikuwa na ma war mob sana Githare. Sababu ya raia ilipewa do haikufikisha kwa wife. Ilipewa labda thao.
Yeah.
mm,
Wife akapata suo mbili. Unaona sasa, vile raia ilienda December ocha,
Yeah.
mm,
inaambiwa sasa wewe ulituma tu 200. Unaona raia imeenda kwa hiyo raia nyingine. We nilikupatia 1000 uletee bibi. So walikuwa wana try sana ku take care watoi wao.
Yeah.
mm,
Lakini siku hizi unapata buda na I think tu ni life tu.
mm,
Walikuwa wanakaa mnai, wanakunywa nini, lakini bado walikuwa wanatuma do ocha. So mabuda wa kitambo pia ukiangalia responsibility, kuna vile walikuwa responsible kiasi.
Yeah.
Buda ni ngumu akiwa na job kulenga watu hivyo. Walikuwa wanatuma do ocha.
Yeah. So hii historia nani? Blessing na Jackie mnaionaje? Ni is it good for her to kumulika hiyo raya hivyo?
Guys, si fiti. Si fiti. Sababu nikipiga picha juzi tu nilikuwa naona wakiwa wamepose, wakiwa wamefurahi. So hii raia haiwezi kuwa deadbeat na juzi tu ilikuwa na watu hii. Si deadbeat ni ile raia haijakuwa tu like
mm,
Hii guy unaweza kuwa
ama unaweza kuwa tu, unaweza kosa kubai sapa uitwe deadbeat.
madem jina. Yeah. You get madem. Madem jina deadbeat inakuwaga. There is a very thin line between caring father na deadbeat, you guy.
mm, mm,
Inakuwaga hiyo. Siku hizi inakuwaga tu ile like, oh, okay. Unasema tu leo tu, I don't have money. I need to go look for money. Ah, he's deadbeat.
mm.
Okay. Oh, shit. I've been providing all this time.
Hata mimi nashindwa.
Hakupatiagi hiyo wiggle room.
Mm, mm, mm,
Oh, juu mimi najua deadbeat ni ile raia haijawahi kuwa area. Sidhani kama deadbeat ni ile raia wamekuwa juzi tu like a month ago mwana wa kipose.
Yeah.
Kwa hivyo ni raia imekuwa around.
Alafu nacheki pia the dangers of posting your life.
mm,
Yeah. Because I think wamepost life yao mpaka raya ujua vile sitting room iko.
mm, mm.
Sikia yote. Kuna time nilisikia kitu kama sijui raya zimezoom in ziko like, picha ile raya ilikuwa pale karibu haiko anymore.
Haiko anymore.
Like damn, watu wanajua life yenyu hivyo jo.
Hey. Mm,
Watu wanajua na walikuwa pamoja. Hata kama ni anniversary kuna staff niliona wamepost ma pictures mob sana wakiwa pamoja. So acha niseme tu ni vile tu mademu anga wana, unajua anakula moto anaamua kuandika kidogo, lakini si kitu serious.
Yeah. And with women jo you can't win jo, you
mm,
Unajua anaweza jam upate una trend na una rada huko hivyo you guy.
get. Yeah, una trend jo. Because inaanza kuna kuwaga na hiyo deadbeat, alafu kuna vile tuko tunasema jo hiyo ya pia ume haujui kuchapana.
Hiyo juu guy jo imepata wanaume wengi. Hiyo nakumbuka jo raya zimesota kaa sisi hiyo line tumezoea mbaya. Raya zimesota zote zimezoea hiyo line.
Inakujangaje?
Inakujanga tu hivyo you guy. Kwenda huko wanaume wakijiitanga unajiita mwanaume unasema ni nini msupa unataka kunimezeshia mbele ya watu. Ai, 1 minute man. You guy uko tu hapo. Raya zinakula Utakuwaje umesota na wewe ni 1 minute? Naambia sio hivyo jo.
Sinaambia raha unanidi kwenda kutafuta do. Itakuwaje niko jiangona ama nikaa sina shida. Kile ja 'cause ngono waka drug jo.
Yeah.
For those split seconds unaweza sahau uko na shida.
Mm.
Unajua hiyo? Yeah, for those like ukiwa ngono na inakubamba you guy, like a good 15-30 minutes.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Anza kuwa umesahau hujalipa rent.
Ah, you get ukibasta nut una bust into life.
Yeah. Bust into reality.
Bust into reality go like, hey.
Like shit. Inakuwa post nut clarity. Go like shit.
Eh, gosh, shit.
My life choice.
Kila kitu ni loud and clear.
Yeah. Just like hormones.
Yeah.
So inakuwaga na hiyo. But nafikiria mademu anafaa kuacha kutuanika hivo.
Mm. Yeah. Mm. It's not even for them to maybe sahi ni battle between them na sijui nini, na pia anatumia fan base yake to get back.
For the kids. Yeah.
But at the end of the day, they have people and the internet never forgets.
Oh, I think hiyo kitu umesema.
Mm.
Anaweza kuwa na kuchomea ndio mademu wengine wakuogope.
Mm.
Unajuaga hiyo?
Mm. Mm.
Yeah, unajua anaweza kuchomea hivyo, sasa unakatia dem jogo, I'm very responsible.
Mm.
Alafu kaposti kwa pale vile wewe ni deadbeat tu.
Mm. Mm. Mm.
Hapo hata kama wewe uchangamka, dem mwingine atakudoubt.
Mm. Yeah, man.
Yeah.
Atakudoubt alafu
Yeah, we heard you can't sugar the tea.
Sikia hiyo.
saa blanda ni watu.
Yeah, yaani trauma tufia.
Eh?
Shit. Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah. Ulikuwa naika?
Nilikuwa nawika, unajua watu watagrow.
Mm.
Watu watagrow eventually tu.
Yeah.
Na watu wa dem kama huyo watakuwa online like wale tu watu umesema wanaonanga picha imetolewa
Mm.
Mm.
Yeah, yeah.
ndio watakuwa wanaambia hawa watu hii, baba yenyu bla bla bla.
Mm.
Mm.
Yeah, yeah.
So ukiweka kama post kama hiyo yenye alikuwa ameweka picha yake happy Fathers Day akiwa na watoi peke yake, and then hiyo raia imeanguka imenini.
Mm, mm.
So unajua watu watakuwa tu public figures, watu watawajua tu because siku hizi mademu unapata mtu yeye amezaliwa leo na ako na account, so wako tu online.
Mm. Yeah, yeah, yeah. Mm, mm. Yeah, yeah.
So kwa watoi si fiti dem kudu hivyo, unajua.
Mm.
Kati ya na raya at least aiweke chini ya maji, unajua.
Yeah, yeah.
Ama atoe za ovyo kwa hao.
Mm. Yeah, chachisha.
Unajua ni poa tu dem atoe tu za ovyo kwa hao.
Alafu ni ma-actors.
Mm. Mm.
Sisi ni ma-actors, let's act in public.
Mm. Mm. Yeah.
Because I think one of the reasons walikuwa wanafanya ni, I think if they used to post their life, kasiko wrong, walikuwa na postigi life yao on YouTube and they'd get a lot of views because people want to see other people, how other people are living.
Mm. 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 Yeah.
So walikuwa na get a lot of views. So with that, keep acting like action.
Mm. Yeah.
Yeah.
Mpate do alafu
Welcome back, guys.
our life is the best, we love each other. Yeah, jo, tuko hapo.
Hiyo ni kali you guy.
You guy unaonaje?
Haiko sawa. Wanafaa kuact
Mm.
Yeah.
because hata kule kwa TV si wana act na wanalipwa.
Yeah, wanaact na
Mm.
Mbona wasi act hii ya YouTube basi?
wanalipwa. Si ndio?
Na sasa ile raha iko, sasa ile umeona dem ameiva kabisa, wanataka kurudi back into their life. Unamshtua tu.
Mm.
Yeah.
Matubia, let's drop a sex tape now.
You guy, where are you taking this?
You guys.
Anasema kama unataka kumrudia.
Yeah.
Si mna act tu sex tape.
Oh. A sex tape hainaga do. Yeah.
Oh, haina gado.
Hapa Kenya.
Sex tape inaendaga.
Haina gado.
Yeah, you guys, sex tape inaendaga Pornhub jo.
Oh.
Nishaitry kuchanua raya juu ya Pornhub.
Oh. Nilikuwa nafikiri ile ya Kardashian wamekafunga nayo mbaya.
Zi, kuna zile zina do, lakini za Kenya you guys zina do.
Mm.
Kwa zile happenigi majuu ni mnachotewa. Ka wewe saizi uangukie we na Rihanna, alafu uweze kuirecord, you go na hama unaenda Runda in one day.
Mm. Mm.
Lakini jo wewe na hata celeb wa Kenya, you guys ina do.
Ah.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo haziuzagwi.
Wewe kitu inaweza kusaidia ni video yako na celeb fulani, hata maybe mkikis alafu iseti YouTube. Hiyo demo yenyewe asiposema ipuliwe down, hiyo mko sawa.
Oh.
Yeah, lakini ati nini, as long as pia si una mdara hapo nilikuwa nataka kumvua ngodha, hiyo pia italeta do.
Mm.
Oh.
Lakini vile tulisema pia ina go back to is your life worth filming?
Mm. Mm.
Because now sasa wacha tuangalie hiyo. Sisi na life zetu, kama umekosana na bibi, mza try ku act on camera.
Yeah, mwezi you guy. Yeah. Hata environment bado haiwezi kubali you guy.
Si ndio?
Mm.
Gwe umeshikana hapo, umeanza kukiss, mnaenda kukalia kiti, kumbe kiti ilikuwa imeharibika.
Unaanguka ta. Ukianguka tu hivi unasikia make snap out of character. Mwanaume aina gani eh? Hata utengenezaji viti kwa hii nyumba.
Ni serious.
You guy.
Alafu unajua mnaweza kuwa mnakosana mkiact.
Yeah.
Hizi zetu za kiraya mnaweza kuwa mnakosana na wife mkiact.
Mm.
Juu umetulia kidogo, wife ana reveal alikuwekea ngodha kwa supu. Kwa hiyo uliweka suruali kwa mboga. Suruali yako. Ngoja kwanza, stop the tape.
Joyce.
Yeast.
Juu unajua raya zimemarry ma wife jo, wanawapikia na mangodha juu you guy, ngodha inawekwa kwa mboga.
Yeah. Alafu unajua since kuna yeast ina rise.
Ina prove.
Sukuma ina rise. Kuna kuwaga na hizo matheory madema tuweka ngodha ndio chali asiwaache, unajua?
Mm.
Yeah.
Si hata kunini kuweka mwiko kwa haga.
Okay.
Wakusogee.
So in other words mnasema hii episode, hii like talk yetu inaweza end up ikiwa blessing to Matubia.
Mm. Mhm.
Juu all she needs to do ni sitting ngodha kwa mboga.
Mm. Spice up.
Muget credit, sihitaji kujidai. Kwa mic ni Shadow Style Smoke kushinda demo Alan Muigai, na kukwendana na mimi ni kitu haifai. Uzito wa rhymes zangu zimetosha wewe kuzirai.